Kuingia katika hatua ya robo fainali dhidi ya Madagascar wa Malagasi, nafasi ya Kenya unaiona wapi?
Mimi tunaweza sema Kenya itaenda kupiga Madagascar kwa sababu so far vijana wamejituma na ile support tuko nayo, sioni timu ile itatustop. Timu zile zingetustop ni zile tulipiga mwanzo, timu kama Morocco, timu kama Angola.
Ndio.
Hizi zingine saa hizi ni kupita nazo tu. Tulikuwa tunataka sana fainali tukutane nao wa Tanzania ndio wafunge hiyo mdomo yao. Hao watu wako na mdomo sana.
Ndio eh? Hadi kochi aliwaambia kwamba sasa kutaneni na Morocco ndio hao.
Sasa tumewapatia Morocco. Morocco naye itamalizana nao. Unajua timu kama Morocco, Angola zilikuwa sio timu mchezo. Unajua group stage si tulipangwa na timu zile kali sana. Na kama tuliwezana nao, sioni wale watatustop sahi. Ile kitu iko ni kuomba tu serikali. The 12th man is very important on this match. Mimi kama Nyangi nimekuwa nikisupport fans vile watafika stadium through so many avenues, through Governor Sakaja amekuwa akitoa saa zingine transport, tunapeleka wachezaji kwenye tunapeleka mashabiki, tunatafuta tiketi za mashabiki, lakini kuanzia jana shida iko ya tiketi. So hapo pia naona utatusaidia uongelee hiyo mambo, kuna balaa.
Kuna balaa. Ndio.
Na unajua mimi mashabiki wengi sana wananitegemea. Na sasa ukiona pia mimi nimeanza ku lose hope, mambo sio mzuri, lakini bado we don't lose hope.
Hiyo ni hatari. Ndio.
Game iko Friday na between sahi na Friday lazima mambo itajipa. Na unajua mimi ni deep state,
Wewe najua ni mtu wa ndani bana.
lazima nitaenda huko wanipatie tiketi nibebe vijana wetu wale hawajiwezi. Unajua ile kitu mzuri ni mimi ni kutafutia wale wanatamani kuona mpira na hawawezi, wako na passion, uwezo wao ni mdogo, na hizo tiketi tukizipata bado tutawapatia bure vile sisi huwapatia na tuwapeleke washabikie.
Wana ile passion kabisa, lakini uwezo wao ni mdogo.
Unajua hii mpira inataka watu wa mtaa, mtu ule anataka kupiga kelele, mtu ule anashabikia kwa fujo. Haitaki maslay queen na hao watu wa kuleta maselfie. Tunataka watu wa kupiga kelele kwa kiwanja.
Mtu anataka kuona Abuda ametoka pale Buru anacheza hii tournament.
Kabisa, mtu anataka kuona ametoka pale Makongeni anaona Alpha. Mtu ametoka pale Baba Dogo anataka kuona Austin. Hizo ndio vitu tunataka. Kwa hivyo hii mpira iko Eastlands bana. Mpira inachezwa tu hapa Eastlands.
Nyangi, kuna swala moja nataka tuligusie upande wa mashabiki, na kumekuwa na kiwango cha chini sana upande wa nidhamu mechi dhidi ya Morocco, na tuambiane tu kweli, zaidi ya 60,000 waliingia Kasarani, wengine wakaingia bure bilashi bila kulipa. Utawaambia nini mashabiki?
Ile kitu iko ni lazima niambie mashabiki jo wasichome. Tumeleta options mingi, kama unaona Sakaja ameleta the fan zones, tumewawekea ma TV huko Kibera, tumeweka ma TV hapa Archives, tumeweka ma runinga Uhuru Park, Baba Dogo. Kama hutakuwa na uwezo wa kupata tiketi, please usifike Kasarani. Lakini wale wachache wale wataweza kupata ndio waende game. Hii kitu jo ndio ni miaka mingi sana hatujaiona game kama hizi hapa Kenya. Tumekuwa na presidents wengi wale hawakuweza kuleta hii kitu bwana. Kasongo amejaribu, ameileta, stadium zimejengwa, mpira imeletwa saa CHAN, tunaona ndimba huku, bado hajachoka, anapatia wachezaji pesa. Pesa ile haijaionekana hapa Kenya, ndio tusikie vizuri. So ile kitu tunaweza waambia, ule mtu hatakuwa na ticket, msichome jo, kaeni home. Hata mimi nikikosa ticket nitakuwa pamoja na nyinyi, tutaenda tusupport kama ni hapa town, tutafute hata kama this time tuwatafutie hata kama ni mamaji, masoda, tuone ndimba pamoja. Lakini ile respect kwa hii nchi ya sisi kuhost CHAN ibaki, kwa sababu tunaangalia mbele, tunataka bado kuleta AFCON. AFCON pia tunainusia, tusiharibu na hii moja.